Kaka yangu, rafiki yangu, mzee wangu Sheikh Hassan Idi Kiburwa, panda kwenye mimbar. Nataka nikuambieni walio mbali wasikie siri. Kama kuna watu wanaweza ubishi, basi watu wa Kigoma. Na Mungu amewajalia ni mahodari wa kutengeneza hoja katika kile wanachokiamini na kukikubali. Wanapanga hoja uzuri kabisa kiasi utaelewa. Ukitaka Kiarabu kitupu wanaweza, ukitaka Kiswahili kitupu wanaweza, na wamegawanyika ila aksamin. Kuna wabwari, kuna wahan, lakini sio ile ya kule ya wahan li Salma thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafaha, ya katika sharhi ya Qatri Nada, sio wale wahawa wa Kigoma. Kuna wa Manyema. Sasa mmoja wapo yule mzee rafiki yangu sana, ana Kiswahili kizuri kabisa, kwa sababu kiasli watu wa Kigoma wana nasaba kidogo ya utoto kwa watu wa Rufiji wa Pwani. Ndiyo maana mnaona Viswahili vyao vitamu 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 vitamu. Lakini kwa kuwatoa wasiwasi katika ardhi, pamoja na kuwa Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama Taifa, amekuja na timu yake iliyeshiba, lakini mwenyeji wetu hapa yupo, msiwe na wasiwasi. Shekhe wa mkoa huu Shekhe Makusanya akiwa na mwenyekiti wake wa halmashauri pia yupo, Shekhe Bali, lakini na serikali yao wameileta hapa. Shekhe Makusanya na Shekhe Bali, Allah wabariki. Mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga yupo hapa, amepiga kanzu, na kwa kutaka kumtoa wasiwasi kwamba yeye yupo ngangari, huyu ni Kiburwa na amepanda pale Kiburwa, Kaba Kausaini au Adena. Aliyepanda pale ni Kiburwa na mkurugenzi wa manispaa ni Kiburwa. Sasa usije ukachanganya maelezo, ukisikia mtu anamuita shekhe mtukufu ukasema mtukufu Mungu. Kila mmoja na utukufu wake. Kiburwa yule sio Kiburwa huyu. Hata we pia Omari, lakini sio Omari yule sahaba wa Mtume. Shekhe Kiburwa, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa mustafana Muhammadan rasulullah. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa rasulil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashaikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa fursa na nafasi ya kuhudhuria na kushiriki kwenye kongamano hili hapa Shinyanga lililoandaliwa na Sheikh Abubakar bin Uthman. Inshallah namuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, na sote tulioshiriki kongamano hili Mwenyezi Mungu atulipe thawabu, na inshallah azitie kwenye mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama. Sisi kama Waislamu ni lazima tumtambulishe na kumfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wote, kwa sababu yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa watu wote.
Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba nimekutuma wewe Muhammad ili uwe rehema kwa walimwengu wote. Kwa hivyo sisi tunayo fahari kubwa sana kuwa Waislamu na kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa ujumla wajibu wetu wa kwanza ni kumpenda. Kumfuata itakuja baadaye. Kupenda kwa lugha ni kinyume cha kuchukia. Kwa hiyo kama haupendi maana yake unachukia. Kwa hiyo una namna mbili tu za kuamua kwamba unampenda mtume au unamchukia. Jibu jepesi kwa sisi ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi haya ndiyo yatakayotusaidia sisi kuvuna matokeo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama ilivyosemwa vile vile kwenye Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ikiwa mnataka kumpenda Mwenyezi Mungu, njia ya kufika kwake, fattabi'uni. Fattabi'uni hapa sio kufuata. Fattabi'uni, nipendeni mimi, ndio maaibuni, nipendeni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio tafsiri aliyotoa Ibn Abbasi katika kutafsiri aya hii. Fattabi'uni, nipendeni mimi, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni na nyinyi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Kwa hiyo mimi pia nakubali kwamba njia nzuri ya kumtambulisha mtume na kumtangaza watu wamfahamu ni kumpenda. Tukiweza kuonyesha mapenzi yetu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watapenda kutoka kwetu tuwafundishe Muhammad ni nani. Sasa swali hili ambalo ameniuliza ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Muharram, kwamba hivi ni nani Muhammad? Majibu yako kwenye Quran, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaun 'ala al-kuffar ruhamaun bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhammad kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye katumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaongoza watu. Yeye ni mtume ambaye ameletwa kwa ajili ya kututoa sisi kwenye giza la ukafiri na kutuleta kwenye nuru ya imani. Unaweza pia wakati mwingine ukakubali mchango wake sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotujengea heshima na utu wetu katika mafundisho yake. Sote tunaelewa historia ya dunia kwamba kabla ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kanu nas, walikuwa watu min kabla ya kutumwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alqawiyu yakulu min adhaif, mwenye nguvu alikuwa anamkandamiza mtu ambaye hana nguvu, mtu ambaye ni mnyonge hana sauti kwa mtu mwenye nguvu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja yeye akaondoa hizi tofauti za kukandamiza watu, akatupigania kwamba sote tuwe huru, akaziwia watu kuwakandamiza watu, lakini hata kuwadhulumu watu. Kazi yake kubwa, alikomboa fikra na akili za watu, kuwatoa katika unyonge na utumwa wa kuabudu vitu Na kuwaleta katika nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Watu wale wale ambao aliwabadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye ukafiri, kutoka kwenye jahilia, akawaleta katika dini nzuri ya Kiislamu, Hanafiyatu Samha. Hakuja na watu wapya Mtume. Wakati anakuja watu ni wale wale, lakini kwa bahati nzuri aliwabadilisha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa Umar hivyo hivyo kabla ya kuwa Muislamu, hakuwa na jina lingine, lakini alimbadilisha na kuwa ni bingwa na mtetezi mkubwa wa Uislamu wa kuwatetea wanyonge. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anayo maneno yake mashuhuri akiwaonya wasaidizi wake na magavana, akiwaambia matastabadtumun nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, tokea lini ninyi mmewafanya watu kuwa watumwa ilhali wazazi wao mama zao wamewazaa wakiwa huru? Hii kanuni ya kuwafanya watu duni na kuwadhalilisha nyinyi mmeitoa wapi? Haya yalikuwa ni matokeo ya mafundisho makubwa kutoka kwa kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliwafanya watu wote kuwa sawa sawa, hakuwatofautisha. La fadlan ala arabii min ajami, hakuna Mwarabu alipewa daraja ya juu kulikoni mtu ambaye si Mwarabu. Haya mambo yote mnayashuhudia, hata leo tunaishi hivyo, ni msaada wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa tuna ngazi, tuna daraja. Sisi kule kwetu Kigoma hata treni ilikuwa ina daraja. Kuna daraja la wazungu na kuna daraja la kina Sheikh Zulfikar la kwenu maalum laitwa second. Alafu kuna daraja la tatu la sogea tukae. Yaani je, wote mnaenda huko. Huku nimesikia lugha nyingine wanaita kajamba nani. Maana kwa msongamano ulivyokuwa mkubwa wala hamjui nani ambaye ameharibu mazingira pale. Lakini tulikuwa tuna hizo taratibu za kusafiri kwa ngazi na daraja. Haya mambo hayakuvunjwa na uhuru, haya mambo yamevunjwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la tarji'u min ba'di kuffara yadribuna ba'dakum riqaba ba'd, msirudi kuwa makafiri zamani mnauana nyie kwa nyinyi, nyie wote ni watu wa moja, kullukum min Adam wa Adamu min turab, la fadla ala arabii min ajami illa bitaqwa Allah. Nyie wote mnatokana na Adamu na Adamu anatokana na udongo. Hakuna ubora kwa mtu Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, wote nyie ni watu mnatoka kwa baba yenu mmoja Adam. Mbora wenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufanya sisi kujivuna kwamba tunaongozwa na kiongozi bora, kiongozi wa mfano, kiongozi wa kuigwa. Hawezi kufananishwa na kiongozi yoyote hapa duniani. Kwa akhlaki zake zilikuwa nzuri, lakini hata kwa sheria alizotuletea ni nzuri ambazo hazijapatikana mfano wake. Leo hii hawezi mtu hata mmoja duniani akasema yeye ni kiongozi bora kupita Mtume Muhammad. Leo tuna miaka 1447 Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, lakini Uislamu utadhani ndio unaanza leo. Uko motomoto na unafurahisha na kila mtu anajivunia kuwa Muislamu. Viongozi wengi leo akifikisha miaka 10 anaambiwa wanaondoka, ukigoma unafukuzwa. Kuna mwingine kule Syria kaka miaka 10 na kidogo wamemfukuza wenzake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri miaka inavyoongezeka yeye ndivyo anaongeza wafuasi, na hana WhatsApp, hana Facebook, hana Twitter, lakini wote watu wanamfuata Mtume kwa sababu ya mafundisho yake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kiongozi bora kabisa kwa sasa katika ulimwengu huu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa tabia zake mwenyewe kama ambavyo alivyotuishi, alivyotufundisha na kutuonyesha misingi ya utu na kuishi hapa duniani. Basi inshallah Mwenyezi Mungu, kwa machache haya Sheikh Muharram, usije ukanigongea, basi maneno yangu yanaishia hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.